Imani kabisa wananchi walio wengi watapata huduma hapa na itaendelea kutoa huduma nzuri. Tumeambiwa kuna nyumba za watumishi kama 6. Tunajua mahitaji yatakuwa ni makubwa sana, lakini labda pengine ni kufuatana na uwezo wa serikali. Lakini sisi kama kamati, kwa sababu nilikuwa nikiangalia fedha iliyotumika na kitu kinachoonekana ni kipi, nafikiri hicho tumekiona. Sasa ile tathmini yenyewe ya nini kiko, labda hospitali imejengwaje na nini, hiyo tunaiacha kwenye
Maji maana paa inapeleka maji kwenye zile kingo ambazo zimetengenezwa. Kwa hiyo kuna riski kubwa sana ya baada ya muda kuvuja. Kwa hiyo labda kandarasi na bahati nzuri MUST watu wako hapa kuangalia kuhakikisha kwamba kweli haitatokea hicho. So nakumbuka sisi Masasi tumejenga EMD yetu, hatujaikamilisha kwa sababu ya gharama ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo hela tulipewa, lakini ilibidi wa review kidogo pale juu. Kuna gharama za ziada waliingia kwa ajili ya kutengeneza vizuri, kwa sababu maji yanapoteremka kwa kasi pale yanachimba, baada ya muda unakuta kuna percolation ya maji, baada unaweza kuona inaweza kutiririka ndani. Kwa hiyo labda hilo la kwanza, lakini la pili ambalo lilikuwa ni muhimu sana, system ya uvunaji wa maji. Na hiyo katibu mkuu ungeichukua hii kwenye hospitali zako nyingi zikiwemo zile ambazo zinasimamiwa na halmashauri za wilaya, gharama kubwa sana za uendeshaji ni pamoja na bili za maji. Lakini hatujatengeneza system za kucollect maji na kuwa na tanks labda kama 4 5 kwa maji tutumie yale ya kwetu zaidi, na kama labda ikitokea kuna dharura au kuna baadhi ya idara ikatumia maji moja kwa moja yale ya bomba, inapunguza kabisa gharama za uendeshaji.